Yes, hello hello. Mambo vipi my dear friend? Habari uhali gani? Na leo nimeamka na habari njema kwako wewe mwanafunzi ambaye unaendelea na masomo, especially continuous student. Niwaambie tu kwamba batch 4 imeanza kutoka tangu jana. Sasa kabla sijakueleza chochote kuhusiana na batch 4, kwanza kabisa ni kujulishe wewe ambaye umetembelea katika akaunti yako ukiwa ni mwanafunzi ambaye umefaidika kupata mkopo, kuna mabadiliko kidogo unayaona. Mwanzoni ilikuwa ukifungua akaunti yako ya HESLB unaona tu hello, namba yako ya mtihani, dia fulani basi. Lakini sasa hivi zimeongezwa taarifa nyingi kupitia akaunti yako ya HESLB. Ukiingia utakutana na taarifa kama vile jina lako la kwanza, jina lako la kati pamoja na jina lako la mwisho. Lakini pia utakuta wamekuandikia institution, jina la chuo, course code, course yake pamoja na last, I mean year of study, unasoma mwaka wangapi. Kwa hiyo taarifa hizi utakapoziona usishangae wala usihisi labda akaunti yako kuna namna imekosewa au imefanyeje. Taarifa hizi wamezibadilisha wenyewe HESLB wakati mambo mengi yanaendelea na wao wanaendelea kurekebisha mifumo. Kwa hiyo taarifa hizi mwanzoni zilikuwa zikipatikana kule katikati kabisa wakati unaingia kwa appeal, lakini sasa hivi zimerudishwa hapo awali kwenye home, kwenye dashboard yako. Kwa hiyo utaziona taarifa hizo juu kabisa. Sasa turudi kwenye hoja ya msingi kuhusiana na batch 4. Batch 4 imetoka kuanzia jana na watu wameanza kupata miamala kupitia akaunti zao za SIPA. Huku nilipo ndugu zangu kuna mvua kali sana, lakini hainizuii kuwapa taarifa. Sasa kwenye batch 4 wametoa TU MA ambayo wengi wao wamepewa 300,000 kwenye TU na wengine wamepewa boom kama kawaida. Sasa tuangalie namna gani unaweza kuangalia mkopo wako. Kwanza ingia kwenye akaunti yako ya SIPA, utakutana na taarifa zikionyesha mwanzoni. Wewe nenda moja kwa moja kwenye allocation status, utasomeka congratulations you have been allocated loan for 2023-2024. Maana yake umepangiwa mkopo, hongera sana. Sasa ili uone mkopo wako ni kiasi gani, rudi, ingia sehemu iliyoandikwa appeal. Fanya kama una appeal. Ukishabofya kwenye appeal, zitakufungukia zile dashboard zenye SIPA, DDS na kadhalika. Kwa hiyo ingia kwenye SIPA then type allocation, alafu search mwaka 2023 2024. Baada ya hapo utabofya search. Ukishabofya search utakutana na maneno yanayosema Beneficiaries Fund Allocation Account 2023 2024, alafu utaanza kuona kiasi. Utaliona neno allocation breakdown, cumulative allocation, then baada ya hapo utaona umeandika batch 4, jina la chuo, first loan na utaona maokoto yako hapo. Kwa hiyo hii ni batch 4 imetoka, specially ni kwa continuous student, wale wanaendelea na masomo. Sasa swali ni je, uliapili kwamba hujapata mkopo alafu unakuja kukuta tayari mkopo umepangiwa japo haujatosha, inakuwaje? Je, haitaleta issue yoyote kwenye apili yako? Jibu ni kwamba wao wenyewe wanatambua kwamba majibu yamekuja kutoka baada ya dirisha la apili kuwa limeshafunguliwa. Kwa hiyo obvious kutakuwa kuna watu ambao tayari wamesha appeal. Kwa maana hiyo hakuna tatizo lolote. Wao wataangalia kama ulichokiappeal, maana yake taarifa zako ziko sahihi na kuna umuhimu upi mkubwa wa wao kukuongezea kiasi walichokupa. Kwa hiyo inawezekana uliapili kwamba hujapata, lakini kupitia hivyo wakakuongezea na kiasi ulichonacho. I hope umenielewa vizuri. Wote mliobahatika kupata batch hii 4 ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ambao hatujapata, tuendelee kupiga maombi na sala, Mungu ataweka miujiza yake. Endelea kubaki karibu na chaneli hii ili usipitwe na taarifa muhimu na zenye manufaa kwa leo na kesho ya maisha yako. Asante, it's me Teacher Sharak. Gusa alama ya kusubscribe tuendelee kuwa pamoja. Dondosha komenti yako kunitia moyo wa kuendelea kufuatilia mambo kadha wa kadha ili nikupashe taarifa rasmi kwa wakati rasmi. Asante, karibu tena.